Mtazamaji wa Spotika Online TV, tupo na mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans. Wamekuwa na mbwembwe na bashasha, wanakuambia hivi, kadi bila malipo ni mzigo, jisajili mwananchi, na kapu la pointi 3 muhimu, na imani msimu ujao nitakuwa kila mechi ni pointi 3.
Yaani hili ni nzito, kwanza lipo imara. Umeliona kapu lilivyo? Umeliona? Hili kapu hili unaweza kusema ngoja nipande hapa, na lisivunjike. Na liko imara. Lipo imara. Kwa ni msimu wa kuboresha tu, ni msimu wa kuboresha kama kikosi chetu. Yaani sasa hivi ukizungumzia hakuna matata, oh matata, hakuna matata, oh matata, hakuna matata. Yaani ni hakuna matata, ni sisi tu. Yaani wewe kwao kama kwetu, alafu kwetu kama kwetu.
Leo tumeona maafisa habari wawili, Ali Shabani Kamwe, Haji Sunday Manara, kuelekea katika hamasa siku ya wananchi. Kwako kama shabiki na mwanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans,
Na ndio maana sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tunarudia tena kusema hakuna matata, oh matata, hakuna matata, oh matata. Ni sisi tumeshapokea kwa mikono miwili jeuri kwa kikosi tulicho nacho, na kwa sababu ya wanachama tu wanaozidi kuendelea kujiandikisha na kulipia ada za wanachama, ndio kinachotupa jeuri, kwa sababu hii ni timu ya wananchi, sio timu ya mtu mmoja mmoja, wala sio kaburi la mtu mmoja, wala sio sanda ya mtu mmoja,
Jeuri imeitoa wapi? Mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Mbona hujachangamka?
Unajua tupo kwenye jengo la klabu kubwa Afrika, Afrika Mashariki na Kati.
la wananchi, la wananchi, la wananchi.
Sasa unapokuwa kwenye jengo kubwa kama hili, umepigwa AC, umetulia, umepoa, ni lazima uzungumze kwa fakti, uzungumze kiwananchi wananchi.
Semaji amerudi Haji Manara.
Mimi kaka, nilikuwa nashabikia Njombe mji, nimerudi hapa Yanga Afrika kusapoti Yanga Afrika, na mtu aliyesababisha nije kusapoti Yanga Afrika ni Haji Sande Eli Bugatti Manara. Umeshanelewa?
Kwa nini Sunday Manara?
Ukizungumza sport, wanasema spoken, mzungumzaji, mtu mwenye hamasa zake. Kaka, ukiona mtu ametolewa upande wa pili amekuja Yanga Afrika, ujue kabisa sisi Yanga Afrika wenyewe tumeshakubali kwamba yule mtu alikuwa anafanya vitu vikubwa kwenye hizo klabu za upande wa pili. Ndio maana sisi tumesema hivi, Simba Sport Club ni shamba la bibi la Yanga. Umeshaelewa? Kitu kizuri chochote. Yaani saa hizi kilichobakia ni kumsajili Mo na Ahmed Ally, ndio kitu, kwa sababu Mangungu hafai, hatumtaki. Saa hizi project yetu kubwa ni kuhakikisha Mo anakuwa Yanga na Ahmed Ally anakuwa Yanga. Ndio vitu ambavyo tumefanyaje, tumevibakiza. Lakini ukizungumza kwenye ajenda zingine ndogo ndogo, na juzi pale Mwembe Yanga nilikuwepo, nimewambia wana Simba, ndugu zangu, kwenye Yanga hii tutafungwa na mahakama peke yake ya Magoma, lakini tofauti na hivyo hakuna klabu yote hapa Tanzania ya kumfunga Yanga. Jana tulikuwa kule South Africa, mai wetu tumemlipia deni. Maana yake kule South Africa tulikuwa na deni.
Kaka kasema kuhusu South Africa, akanikumbusha kaka, umetoa mbali.
Tumeshazile.
Unajua nilikuwa kama vile nimezubaa. Kaka amepigwa butwa. Niwaambie kitu. Mpaka sasa hivi waandishi wa habari mlitambue hili kwamba Dube mpaka sasa hivi kashafikisha malengo yake 100%. Kashafikisha malengo yake 100%. Hizi zilizobaki nyongeza. Amehama kule Dube anakuambia mimi siwezi kukaa kwenye klabu ambayo sivai hata medali. Dube kwa mara ya kwanza kaivaa medali Tanzania hapa, akiwa na Young Africans South Africa huko. Kanyanyua kombe la Toyota ambalo limehusika mechi tatu tu. Mechi amekaa Azam zaidi ya misimu 5 6, lakini alikuwa hajapata.
Kwa hiyo unataka kusema kwa kipigo kile ulichompiga Kaizer Chiefs, kwa hiyo inaenda kuashiria siku ya Simba, ngao ya jamii, Simba na Yanga, utamshushia kipigo cha hali ya juu.
Sio Simba. Sio Simba. Sasa hivi hatuna Simba mtaani.
Tangu lini
Sasa hivi hatuna Simba, tuna marehemu mtaani.
Simba amekuwa marehemu tena?
Yeye sanda anavaa marehemu. Na ukimwona marehemu alovaa sanda amezikwa tarehe 8, ukarudi ukamwona tena mtaani, haitwi tena marehemu, ataitwa msukule.
Wenyewe wanasema sanda tunayo, tunatamba nayo. Meneja habari wa Yanga, wa Simba Sports Club Ahmed Ally.
Kifo anacho, wanatamba nacho. Kama sanda anayo, kuzikwa watatamba napo.
Sisi tunategemea tarehe 8. Tarehe 8. Bwana, tumewaambia mimi kule nyumbani maeneo Mwanagati kumejaa. Nishaanza kuandika majina wale wote waliovaa sanda marehemu. Tunaenda kununua huko Msanga huko eneo. Maana pale hatutosha. Tukisema tuwazikie taifa pale hatoshi. Kwa tunabidi tuwasafirishe nje ya mji.
Ni hivi, ngoja nimsaidie kijana wangu. Unajua huyu ni kijana wangu. Ukizungumza vijana ambao wanafanya vizuri saizi, huwezi kumwacha huyu jamaa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tunazungumza mambo makubwa. Yaani kuizungumzia klabu ndogo kama Simba kwa hapa Tanzania, mimi naona ni kuikosesha hadhi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukizungumza maafisa habari ambao wamefanya kazi nzuri, ambao wamekusanya makombe mengi, huwezi kumwacha Ally Kamwe. Ally Kamwe amechukua makombe na saizi amekuja Haji Sunday Manara. Kaka, nataka nikwambie kitu kimoja, nikifungwa na Debora siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 itakuwa ni aibu, na mimi nitaacha kuishabikia klabu ya Yanga rasmi. Siwezi kufungwa na Debora nikaendelea kuishabikia Yanga, itakuwa ni aibu, itakuwa ni fedhea.
Mbona nyie mlikuwa na Joyce Lomalisa Mutambara? So Debora.
Joyce Lomalisa, Joy Lomalisa Mutambala aliwakanda goli 5. Sasa tunasema tumsubiri huyo Debora, je, atatupiga goli 5? So nataka nikwambie kitu kimoja kaka, mimi nimefurahi sana na kupitia hii nataka nikwambie kitu kimoja. Ally Kamwe, acha kuwapa stress watu. Mimi na ugonjwa wa moyo. Mimi na ugonjwa wa moyo. Leo nilikuwa nimestroke. Kuna watu wamekufa kwa ajili ya hizi matangazo yake. Hizi kiki ambazo hazina maana. Yeye ni mwenyekiti wa vilabu vyote Tanzania. Aachane na kiki ambazo hazina maana. Umeshanelewa? Hii ni klabu kubwa. Hizo kiki achane nazo. Kuna watu wana ugonjwa wa moyo, watu tumezimia. Kwa hiyo nataka nikwambie kwa partnership hii ya Haji Manara na Sambade Ally Kamwe, nataka nikwambie hivi, tunaenda kukipata kitu ambacho kinaitwa vilabu, wasemaji wa vilabu bora duniani, sio Afrika. Afrika tumeshavuka. Kwa hiyo kama Kefa Chengula from Market ya London, nataka nikwambie hivi, sisi saa hizi tuna sayari yetu, tuna soka letu la kivyetu vyetu. Kwa hapa Tanzania hatuna mpinzani. Mpinzani wetu sisi ni mahakama.
Hakuna matata, oh matata, hakuna matata, oh matata, hakuna matata. Yani ni hakuna matata, ni sisi tu.
Ni sisi.
Yani wewe kwao kama kwetu, alafu kwetu kama kwetu.
Leo tumeona maafisa habari wawili, Hali Shabani Kamwe, Haji Sunday Manara, kuelekea katika hamasa siku ya wananchi. Kwako kama shabiki na mwanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans.
Na ndio maana sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tunarudia tena kusema hakuna matata, oh matata, hakuna matata, oh matata. Yani sisi tumeshapokea kwa mikono miwili jeuri kwa kikosi tulicho nacho, na kwa sababu ya wanachama wanaozidi kuendelea kujiandikisha na kulipia ada za wanachama, ndio kinachotupa jeuri, kwa sababu hii ni timu ya wananchi, sio timu ya mtu mmoja mmoja, wala sio kaburi la mtu mmoja, wala sio sanda ya mtu mmoja.
Jeuri imeitoa wapi? Mambo hivi.
Fresh, vipi hali?
Mbona hujachangamka?
Unajua tupo kwenye jengo la klabu kubwa
La wananchi, la wananchi, la wananchi.
Afrika Mashariki na Kati. Sasa unapokuwa kwenye jengo kubwa kama hili, umepigwa AC, umetulia, umepoa, ni lazima uzungumze kwa fakti, uzungumze kiwananchi wananchi.
Semaji amerudi Haji Manara.
Mimi kaka nilikuwa nashabikia Njombe mji. Nimerudi hapa Yanga Afrika kusapoti Yanga Afrika, na mtu aliyesababisha nije kusapoti Yanga Afrika ni Haji Sande Eli Bugatti Manara. Umeshanelewa?
Kwa nini Sunday Manara?
Ukizungumza sport, wanasema spoken, mzungumzaji, mtu mwenye hamasa zake. Kaka, ukiona mtu ametolewa upande wa pili amekuja Yanga Afrika, ujue kabisa sisi Yanga Afrika wenyewe tumeshakubali kwamba yule mtu alikuwa anafanya vitu vikubwa kwenye hizo klabu za upande wa pili. Ndio maana sisi tumesema hivi, Simba Sport Club ni shamba la bibi la Yanga. Umeshaelewa? Kitu kizuri chochote. Yaani saa hizi kilichobakia ni kumsajili Mo na Ahmed Ally, ndio kitu, kwa sababu Mangungu hafai, hatumtaki. Saa hizi project yetu kubwa ni kuhakikisha Mo anakuwa Yanga na Ahmed Ally anakuwa Yanga. Ndio vitu ambavyo tumefanyaje, tumevibakiza. Lakini ukizungumza kwenye ajenda zingine ndogo ndogo, na juzi pale Mwembe Yanga nilikuwepo, nimewambia wana Simba, ndugu zangu, kwenye Yanga hii tutafungwa na mahakama peke yake ya Magoma, lakini tofauti na hivyo hakuna klabu yote hapa Tanzania ya kumfunga Yanga. Jana tulikuwa kule South Africa, mai wetu tumemlipia deni. Maana yake kule South Africa tulikuwa na deni.
Kaka kasema kuhusu South Africa kanikumbusha.
Tumeshazile.